I'm glad to be with my people.
Nina furaha kuwa na watu wangu.
I didn't get too dark though, like you.
Mimi licha sina ngozi nyeusi kama nyinyi.
I think God pulled me out of the oven too soon.
Nafikiri pengine Mungu alinitoa katika oven mapema kwenye jiko, lakini ningefanana na nyinyi.
Otherwise, I would look just like you. I want to introduce my wife to you.
Nataka nimjulishe mke wangu kwenyu.
This is Joy. Please stand up.
Anaitwa Joy, tafadhali simama.
Greet her, appreciate her.
Kila mmoja akaweza kumfurahia.
We have been married for 51 years.
Wameoana kwa miaka 51.
Whoa!
Wow!
And we have 13 grandchildren.
Na wana wajukuu 14.
I have much to speak to you about over these 5 days.
Nimetunukiwa kuzungumza nanyi siku hizi 5.
In the evenings, we're going to have revival.
Jioni tutakuwa na uvivio,
And in the mornings, we're going to have discipleship training.
na asubuhi mida ya mchana tutakuwa na ile karakana ya kufundisha wanafunzi.
So we will be very strategic.
Hivyo basi tutakuwa kwenye mpangilio mahususi.
I know you've had a very busy day.
Ninajua muko na siku ambazo zimeshikana kweli,
So I'm going to preach short message.
na hivyo ninaenda kuhubiri ujumbe mfupi.
But tonight, I want to see every person in this place saved.
Lakini usiku wa leo nataka kuona kila mtu katika hema hii ameokoka.
Hallelujah.
Haleluya!
And every other person to rededicate their life to Jesus.
Na kila mmoja wetu amejipeana tena maisha yake kwa Yesu.
We don't have time to play around.
Hatuna muda ya kucheza.
The world is ticking.
Ile saa inapiga.
Jesus will come back.
Yesu anakaribia tena,
And it's time for you to be restored into the purposes of God so that you will know why you are here.
na ni wakati wako mkarejeshwe katika kusudi la Mungu, ili kwamba ukajue mbona uko hapa.
Your mother doesn't know you.
Mama yako hakujui, baba yako hakujui, hamna mtu anakujua.
Your father doesn't know you. Nobody knows you. Even the person you're married to does not know you.
Hata yule mtu umeoa na kuoleka kwake hakujui.
Only God knows you.
Ni Mungu pekee anayekujua,
And he has a calling on your life.
na ana mwito kwa ajili ya uishi yako.
But this night, we have to rededicate ourselves to God.
Lakini usiku wa leo lazima tujipeane tena kwa Mungu.
Tomorrow night, I want to speak about breaking generational curses.
Usiku wa kesho nitakuwa nazungumzia kuvunja laana za kiukoo, na tutavunja kila laana ya vizazi, kila laana, ili hapata kuwa na vizuizi katika baraka na kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
And we're going to break every curse, every generational curse, so that there will be no hindrance to the blessing and the purpose of God on your life. So be in prayer and get ready for tomorrow night.
Hivyo basi kuwa kwa maombi na uwe tayari kwa ajili ya usiku wa kesho utafanya hivyo.
We will do that. But let's get into the Word of God tonight.
Wacha tuingie kwa neno la Mungu usiku wa leo.
Open your Bibles to Luke chapter 10 and verse 25.
Fungua Luka mlango wa 10 na mstari wa 25,
And I'm going to read this to you.
na nitawasomea hii.
This is the story of the Good Samaritan.
Hii ni hadithi ya Msamaria mwema.
Luke chapter 10, 25.
Luka mlango wa 10 mstari wa 25.
On one occasion, an expert of the law stood up to test Jesus. "Teacher," he said, "what must I do to inherit eternal life?"
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Notice the story about the Good Samaritan is about eternal life.
Ya kwamba wajua hadithi hii ya Msamaria mwema ni hadithi ya maisha ya milele.
"What is written in the law?" Jesus replied, "and how do you read it?"
Ya kwamba akamwambia, imeandikwa vipi katika sheria na wewe wasomaje?
The expert of the law answered, "Love the Lord your God with all of your heart and with all of your soul and with all of your strength and with all of your mind, and love your neighbor as yourself."
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
"You have answered correctly," Jesus replied. "Do this and you will live."
Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
But this man, wanting to justify himself, so he asked Jesus, "Who is my neighbor?"
Naye Akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
In reply, Jesus said, a man was going down from Jerusalem to Jericho, and he fell among thieves, and they robbed him and stripped him of his clothes and beat him and went away, leaving him half dead.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katika mikono ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa.
A priest happened to be going down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando.
So too a Levite, when he came to the place and saw him, he passed by on the other side.
Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando.
But a Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia.
He went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. Then he put the man on his own donkey, took him to an inn, and took care of him.
Akakaribia akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumbani ya wageni, akamtunza.
The next day he took out 2 silver coins, gave them to the innkeeper. "Look after him," he said, "and when I return, I will reimburse you for any extra expense you may have paid."
Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote atakacho gharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Which of these three do you think was the neighbor to the man who fell into the hands of robbers?
Waonaje wewe, kati ya hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeanguka katika mikono ya wanyang'anyi?
The expert of the law replied, "The one who had mercy on him." And Jesus told him, "Go and do likewise."
Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Now put your hands in front of you like this.
Weka mikono yako mbele zako.
I'm going to pray now.
Naenda kuomba sasa.
In the name of Jesus, I open up every heart.
Katika jina la Yesu, nafungua kila moyo,
I open up every spirit for a powerful move of the Holy Spirit right now.
nafungua kila roho kwa ajili ya mtembeo mkuu wa Roho Mtakatifu sasa.
I open the heavens over this place and I release the power of God for the supernatural hearing of the word and the release of God's power for transformation.
Ninafungua mbingu kwa ajili ya sehemu hii, na ninaachilia nguvu za Mungu kwa mtembeo mkuu wa uponyaji wa Mungu na hata kuachiliwa kwa nguvu za Mungu ambayo italeta badiliko.
I speak it into your life now in response to the preaching of the word.
Nazungumza juu ya maisha yako sasa, ilikubaliana na neno hili katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Yes.
Amen. We don't need that, okay?
Usicheze.
Thank you, thank you, thank you.
Asante.
So this is an amazing story, and all of you know it.
Hii ni hadithi nzuri, kila mmoja wetu anaijua.
The Bible says on one occasion,
Biblia inasema na wakati mmoja
an expert of the law, that is the Jewish law,
ya kwamba mwanasheria mmoja ambaye ni wa Kiyahudi
came to test Jesus.
alikuja kumjaribu Yesu.
Maybe you are here to test Jesus.
Pengine uko hapa kumjaribu Yesu.
Many people in the world try to test Jesus.
Watu wengi katika ulimwengu wanajaribu kumjaribu Yesu,
But everyone who tries to test Jesus will fail.
lakini kila mmoja anayemjaribu Yesu atashindwa.
Because he is King of Kings.
Maana yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni muumba wa mbingu na nchi, na alikuumba wewe.
He is Lord of Lords. He is the creator of heaven and the earth. And he created you. And this man gave him this big question.
Na huyu mtu akampa swali hii,
He said, "What must we do, teacher, to have eternal life?"
kamuuliza, mwalimu, utafanya vipi kurithi ufalme wa Mungu?
And Jesus told him two things.
Yesu akamwambia mambo mawili,
These are the only two doctrines in the whole Bible.
na ndiyo hii mafunzo tu mawili katika Biblia mzima: mpende Mungu wako na upende watu.
Love God and love people. Can you say it? Love God
Sema mpende Mungu Na upende watu.
And love people. All the other teachings in the Bible
Mafundisho mengine kwenye Biblia
are to help you do these two things.
zinakusaidia kufanya mambo haya mawili: kumpenda Mungu na kuwapenda watu.
To love God and to love people. If you love God with all of your heart and you love people, then the Lord will change your life.
Ukimpenda Mungu na moyo wako wote na upende watu, hivyo basi Bwana atabadilisha maisha yako.
But if you are proud and you do not love God with everything, you will have a problem.
Lakini ukiwa na majivuno na ukose kumpenda Mungu na kila kitu, utakuwa na shida.
I remember the man who said, I'm going to give everything to God
Nakumbuka mtu ambaye alisema naenda kupeana kila kitu kwa Mungu
except what's in this pocket.
isipokuwa kile kilicho mfukoni mwangu.
And the Lord said, I'm not interested in anything else
Na Bwana akasema, sijali na vitu vingine vyote
except what's in that pocket.
isipokuwa kile kilicho mfukoni humo.
God wants everything from you.
Mungu anataka kila kitu kwako.
He says two things you have to do.
Alisema vitu viwili nahitaji kufanya: mpende Mungu.
Love God. Say love God.
Sema mpende Mungu na upende watu.
And love people. Remember, this is about eternal life.
Kumbuka hii ni kwa ajili ya uzima wa milele.
How can you have eternal life?
Wangapi wenyu wana uzima wa milele?
The answer is clear.
Jibu ni sawia.
Love God with all of your heart and love people as yourself.
Mpende Mungu na moyo wako wote na upende watu hata kama nafsi yako mwenyewe.
But the man was an expert.
Lakini Bwana alikuwa amestadi.
He was a very religious man.
Alikuwa mwenye dini bwana huyu,
And he knew that Jesus could see right through him.
na alijua Yesu ataona ndani yake.
Do you know Jesus can see you tonight?
Unajua Yesu anaweza kuona hata usiku wa leo.
He can see everything about you.
Anaweza ona kila kitu kwa ajili yako, na bado anakupenda na bado anakuita.
And he still loves you. And he still calls you. But this man was nervous because he came to test Jesus.
Lakini huyu mtu alikuwa na uoga kwa sababu alikuja kumjaribu Yesu, na sasa Yesu anamjaribu.
And now Jesus was testing him. And he said, well, who is my neighbor?
Na akauliza swali, nani jirani yangu?
If I have to love God and love neighbor, who is my neighbor?
Kama nitampenda Mungu na nipende jirani, jirani yangu ni nani?
And then he gets himself in trouble because the Lord says to him,
Alafu akajipata mwenyewe kwa shida, kwa sababu Bwana alimwambia,
a certain man was going down
bwana mmoja alikuwa anashuka chini akitoka Yerusalemu akienda Yeriko.
from Jerusalem to Jericho. These are the two cities.
Hii ni miji miwili.
I am a Jewish man.
Yeye ni Myahudi,
My mother was born in Israel.
mama yake alizaliwa Israeli.
Every year I go to Israel.
Kila mwaka ninaenda Israeli kwa miaka 30.
For 30 years, I lead tours to Israel.
Ninaenda mara mbili Israeli.
How many would like to come to Israel?
Wangapi wanapenda kwenda Israeli?
Amen.
Amen.
If you come, I'll take you to this place.
Mkija Israeli nitawapeleka hizi sehemu.
It's in the desert.
Iko jangwani
And there's a big hill
na kuna mlima mkubwa
that goes for 25 kilometers.
ambayo inaenda kwa kilomita 25.
And you're in the middle.
Na ukiwa katikati hapana miti, iko tu mchangarao.
There are no trees, just sand. But if you look way up to the top,
Lakini ukiangalia juu zaidi,
10 kilometers away,
kilomita 10 mbali,
you can see the city of Jerusalem.
utaona mji wa Yerusalemu.
But if you turn the other way and you look down the hill,
Lakini ukigeuka sehemu hiyo nyingine na ukaangalie chini ya bonde, kilomita 10 chini,
10 kilometers down, you see the oldest city in the world,
utaona jiji ambalo ni zee ulimwenguni, jiji lililo chini zaidi dogo,
the lowest city in the world, the city that was cursed.
jiji ambalo lililaaniwa, ambayo inaitwa Yeriko.
It is Jericho. This Jerusalem is the city of the king, the city of the prophets.
Yerusalemu kule ni mji wa mfalme, ni mji wa manabii.
But that is a cursed city, Jericho.
Lakini pale chini ni Jeriko uliolaaniwa.
But a certain man was in Jerusalem and he was going down.
Lakini mtu mmoja alikuwa Yerusalemu na alikuwa anateremka.
A lot of people are going down.
Watu wengi wanashuka kuteremka.
Maybe you were raised in the church.
Pengine ulilelewa kanisani,
Maybe you knew spiritual Jerusalem.
pengine unajua Yerusalemu ya kiroho,
But you've been going down.
lakini umekuwa ukiteremka,
You've been going down to get away.
umekuwa ukiteremka ukishuka pale chini.
Outwardly, you may look great.
Unaweza kuwa unaonekana mkuu, lakini ndani umekuwa ukiteremuka.
But inwardly, you've been going down. A certain man was going down.
Mtu mmoja alikuwa anashuka,
He was going to the place of sin.
alikuwa Anaenda sehemu ya dhambi, kama huyu mwana mpotevu
Like the prodigal son. He wanted to get away from his father's house so he could live a life of sin.
alitaka kuondoka machoni pa baba yake ili aishi maisha ya dhambi.
He was going down.
Alikuwa anateremka.
I hope you're not going down.
Ninaamini wewe haushuki chini.
Everybody who goes down is in trouble.
Kila mmoja anayeshuka chini yako kwa shida.
The Bible says this man was going down from Jerusalem to Jericho,
Biblia sema huyu mtu alikuwa anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko,
and he fell among thieves,
na akaanguka mikononi mwa wanyang'anyi, wakampiga,
and they beat him and stripped him of his clothes
wakamvua mavazi yake, wakamwacha mufu nusu akiwa barabarani pale kando.
and left him half dead on the side of the road. Everybody who goes down
Kila mmoja aliyeshuka anaenda kuibiwa.
is going to be robbed. I want to tell you, if you go for a life of sin, if you go for a life where you're going away from God,
Nataka nikwambie, ukienda kwa maisha ya dhambi, ukienda maisha ya kuondoka kutoroka Mungu, ukitoka Yerusalemu na unaelekea Yeriko,
if you're leaving Jerusalem and you're going down to Jericho, you're going to be robbed.
utaibiwa.
The devil will beat you.
Shetani atakupiga, atakuvua mavazi yako, atachukua kila kitu, kila kitu unacho.
He will strip your clothes off you. He will take everything, everything you have. The Bible says that the devil has come to kill and to steal and to destroy.
Biblia sema shetani amekuja kuua, kuiba na kuharibu.
But Jesus said, I have come that you might have life and you might have it in abundance.
Lakini Yesu Kristo anasema nimekuja ili muwe na uzima na uwe nao tele tele.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
If you're going down,
Unaposhuka chini,
you're on the Jericho road.
uko barabarani ukiteremka Yeriko.
If you're going up on the same road, you're on the Jerusalem road.
Unapopanda juu kwa njia ile ile, unaelekea barabara ya Yerusalemu.
I want to know what road you're on.
Nataka kujua njia gani uko ndani.
Are you on the Jericho road?
Je, uko kwa barabara ya Yeriko ama uko kwa barabara ya Yerusalemu?
Or are you on the Jerusalem road? It doesn't matter where you've come from or how bad things have been.
Haijalishi umetoka wapi, kwa vitu vimekuwa vibaya aje,
It just is determined by which way you are facing.
hatima inaonyeshwa tu na ile sehemu ambayo umetazama.
If you face towards the city of God,
Ukitazama mji wa Mungu,
you're on the Jerusalem road.
uko kwa njia ya Yerusalemu.
If you face down, if you're going down, you're on the Jericho road.
Ukitazama chini, unapoenda chini, uko kwa njia ya Yeriko.
Everybody in the world is on this road.
Kila mmoja ulimwenguni kwa njia yake.
You're on this road.
Wewe upo kwa njia hii, watoto wako wako kwa njia hiyo.
Your children are on this road. I want to know tonight, are you on the Jericho road?
Nataka kuja usiku wa leo, je, uko kwa njia ya Yeriko?
Are you going down?
Je, washuka chini ama unaenda kwa njia ya Yerusalemu?
Or are you on the Jerusalem road? Are you going up?
Ama unaenda juu?
You're on this road.
Uko kwa njia hii, njia gani unatazama?
Which way are you facing? Hallelujah.
Haleluya!
You don't know how serious this is.
Unajua jinsi ya kutamausha ilivyo hii.
After the thieves robbed this man
Baada ya wevi kumnyang'anya mtu huyu, wakamwacha anavuja,
and left him bleeding, why didn't he just get up
mbona yeye hakuinuka tu
and go up to Jerusalem?
naenda Yerusalemu?
Because he couldn't get up.
Maana hangeinuka,
He was beaten so bad,
alikuwa amepigwa sana vibaya,
his body was full of blood.
mwili wake uliloa damu, yeye hangeinuka.
He could not get up. Do you know what it was like in Jesus' time in this place?
Unajua sehemu kama hii vile ilifanana na Yesu?
Let me tell you.
Wacha nikwambie,
There were lions there.
palikuwa na simba, palikuwa na fisi pale, kulikuwa na chui pale, kulikuwa na mbwa mwitu, kulikuwa na zile mbwa za msituni, kulikuwa na dubu.
There were hyenas there. There were leopards there. There were wolves there. There were jackals there. There were bears there. Everything that was there would want to kill you.
Kila kitu ambacho kiko pale kibaya kinataka kukuangamiza.
And this man could not get up.
Na huyu mtu hangeinuka,
And the night was coming.
na usiku ulikuwa unafika.
If he could not get out of that place,
Kama angeondoka sehemu hiyo,
he would die that night.
angekufa usiku huo.
There would be no hope for him.
Hapangekuwa na tumaini kwake, alikuwa amemalizika.
He was finished. And the Bible says
Na Biblia yasema
that a priest was coming,
kuhani alikuwa anakuja, mchungaji
a pastor from the tribe of Levi.
kutoka katika kabila la Lawi.
I am from the tribe of Levi.
Yeye anatoka kwa kabila la Lawi.
I am a New Testament Levitical priest.
Yeye ni kuhani wa Kilawi katika Agano Jipya.
From Israel.
Kutoka Israeli.
And I love Jesus.
Na anampenda Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
This priest was coming down.
Huyu kuhani alikuwa anashuka.
Why is a priest going down?
Kwa nini kuhani huyu alikuwa anashuka?
The priest should be going up.
Kuhani ingefaa aende juu.
But this priest was on the Jericho road.
Lakini alikuwa katika barabara ya Yeriko.
He was going down.
Alikuwa anaelekea chini.
Many priests are going down.
Makuhani wengi wanateremuka chini.
Even pastors can have a secret life.
Hata wachungaji wanaweza kuwa na maisha ya siri.
A life of secret sin.
Maisha ya siri ya dhambi.
Don't you be that pastor.
Usiwe mchungaji huyo.
What happens?
Nini inafanyika?
The priest was going down.
Kuhani alikuwa anashuka chini.
And when he saw the man, this is the valley of the shadow of death.
Alipoona bwana huyu, hii ni bonde la uvuli wa mauti.
That is what it is called in Israel.
Hivyo ndivyo inavyoitwa Israeli.
The place where the Good Samaritan story takes place.
Mahali ya historia ya Msamaria mwema inafanyika.
It's the valley of the shadow of death.
Ni bonde la uvuli wa mauti.
And when this priest goes there,
Na wakati kuhani anashuka,
he knows this man is going to die.
anaona bwana anaenda kufa,
But he doesn't want to know.
lakini hataki kujishughulisha.
He goes by on the other side.
Anapita anaenda sehemu nyingine.
He goes so he doesn't see him.
Anapita kando ili asimuone.
If you're going down,
Ikiwa unashuka chini,
you do not love God and you do not love people.
haumpendi Mungu na hupendi watu.
Even a priest was not loving God.
Hata kuhani hakuwa anampenda Mungu.
He was just religious.
Alikuwa tu mtu wa dini.
And this expert of the law
Na huyu bwana aliyekuwa mzoefu wa sheria alikuwa anamjaribu Yesu.
who was testing Jesus, he was now being tested because he was that priest.
Alikuwa anajaribiwa kwa sababu alikuwa ni kuhani yule,
And Jesus could see right through him.
na Yesu angeona kwake.
And then it says, likewise, a Levite was going down.
Na akasema pia Mlawi alikuwa anapita.
Do you know not all Levites are priests?
Unajua Walawi wote sio makuhani.
Aaron was a priest.
Haruni alikuwa kuhani.
His brother Moses was not a priest.
Ndugu yake Musa hakuwa kuhani.
His brother Moses was a prophet.
Ndugu yake Musa alikuwa nabii.
Some Levites are priests,
Walawi wengine ni wakuhani
and other Levites serve in other ways.
na makuhani na wengine Walawi wanatumika kwa njia zingine.
So first the priest Levite was coming.
Kwa hivyo Mlawi ambaye ni kuhani alikuja akatazama kando.
He walked on the other side. And then another Levite who was not a priest.
Alafu Mlawi mwingine asiyekuwa kuhani anashuka pia chini.
And he's going down too. Don't go down.
Usishuke chini.
Time to give your life and rededicate it to God.
Ni wakati wa kujipeana kwake Mungu mara tena.
And he walked by on the other side.
Na akapita sehemu nyingine.
Then Jesus says this.
Yesu akauliza,
But a Samaritan.
lakini Msamaria.
The Samaritans are the outcasts.
Wasamaria ni wale waliokataliwa.
They're Jewish people.
Ni watu wa Kiyahudi.
Do you know where they live?
Je, unajua wanaishi wapi?
They live close to Jericho,
Waliishi karibu na Yeriko,
along the Jordan River.
karibu na mto Yorodani.
And any Samaritan is going up.
Na Msamaria huyu alikuwa anapanda kwenda juu.
But the priest, the expert of the law, does not like Samaritans.
Lakini hao makuhani waliojua sheria hawapendi wa Samaria.
Maybe I'll tell you the story of the Samaritans, but our time is too short for now.
Ningewaambia story ya huyu Msamaria, lakini muda wetu ni mchache sana.
I'll just tell you that the Samaritans are outcasts.
Niwaambie tu Wasamaria walikuwa wamekataliwa.
Nobody accepts them.
Hamna mtu anayewakubali.
They don't know who they are.
Hawajui ni wao ni kina nani.
Maybe you feel like an outcast.
Pengine wewe unajihisi umekataliwa.
Maybe you feel like you're not accepted.
Pengine unahisi haukubaliki.
Maybe you feel like you're invisible.
Pengine unahisi hauonekani.
Nobody sees you.
Hamna mtu anakuona.
Nobody recognizes you.
Hakuna mtu anakutambua.
Maybe you're like the Samaritan.
Pengine wewe ni kama Msamaria.
But Jesus is making the Samaritan the hero of the story.
Lakini Yesu anamfanya Msamaria kuwa shujaa wa story hii.
And it's time for you to be a hero.
Ni wakati wewe kuwa shujaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
So the Samaritan is going up.
Huyu Msamaria anapanda
And he sees the man and he has compassion on him.
na anaona mtu, akawa na huruma kwake.
I want to know if you are compassionate.
Nataka kujua kama wewe una huruma.
If you see somebody
Ukiona mtu
Can you help them?
Je, utawasaidia?
Remember, this is eternal life.
Kumbuka hii ni maisha ya milele.
Love God.
Mpende Bwana Mungu wako.
And what else?
Na nani tena?
And love people.
Na upende watu.
Love God and love people.
Penda wa Mungu, upende watu.
The priest did not love God.
Kuhani hakumpenda Mungu na hakupenda watu.
And he did not love people. But a Samaritan, when he saw him, he had compassion.
Lakini Msamaria alipomuona akamwonea huruma, akaondoka kwa punda lake na akaenda akaweka mafuta na ile divai na akamfunga.
He got off his donkey and he went and he put oil and wine and bandaged him. What is the wine representing?
Divai inaashiria nini?
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
What is the oil representing?
Mafuta inaashiria nini?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
So symbolically, the Samaritan is binding his wounds
Hivyo basi kwa ishara, Msamaria anafunga vidonda vyake
with the blood of Jesus and the power of the Holy Spirit.
na damu ya Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu.
God's going to bring somebody on your path.
Mungu anaenda kumleta mtu njiani mwako.
You don't have to help everybody in the world.
Hauhitaji kusaidia kila mtu ulimwenguni,
And you don't have to help everybody on your path.
na huhitaji kusaidia mtu njiani kwako.
But when God speaks to you and says, help this person,
Lakini wakati Mungu anapozungumza nawe na anasema msaidie mtu huyu,
you cannot walk on the other side.
hauwezi ukatembea kwa njia nyingine,
Because this is how revival will break forth in this country.
maana hivi ndivyo uvivio itakapoinuka katika nchi hii,
And it's how you will become alive.
na wewe utakuwa hai.
So the Samaritan bandaged him, put him on his donkey.
Huyu Msamaria akamfunga, akamweka kwa punda wake.
How many of you have a donkey?
Wangapi wana punda?
Wave to me if you have a donkey.
Kama una punda inua mkono wako.
I thought you were from Kenya.
Nafikiri mnatoka Kenya.
Kenyans have donkeys.
Wakenya wana punda.
I've seen many donkeys.
Nimeona punda wengi.
Yeah. Yeah. How many of you have a car?
Wangapi wana gari?
If you have a car, wave your hand.
Kama una gari inua mkono wako. Kama una gari,
Yeah. That's your donkey.
hiyo ni punda wako.
Your car is your donkey.
Gari yako ni punda wako.
Sometimes you need to give somebody a ride.
Wakati mwingine nafaa umbebe mtu, wameweza kujeruhiwa,
They're wounded. Bring them into your donkey.
walete kwa punda wako.
And this good Samaritan,
Na huyu Msamaria mwema
he put this man on the donkey
akamweka mtu huyu kwenye punda wake na akampeleka kwenye chumba cha ndani.
and he took him to the inn. The man was almost dead.
Huyu bwana alikuwa karibu kufa,